Yuboxtv.
Twendeni vijana tukalijenge taifa.
Tarehe 26 Mei mwaka 2022, Jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM wilaya Nyamagana imeandaa maandamano ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya tangia kuapishwa kwake ikiwa ni mwaka mmoja na miezi miwili. Maandamano hayo yameandaliwa na UVCCM wilaya Nyamagana chini ya mwenyekiti wake ndugu Boniface Zefania, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza lengo la maandamano hayo.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana kupitia kwenye vikao vya kamati ya utekelezaji vilivyoketi tarehe 16 Mei 2022 na kuazimia kutoa tamko la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Samia Suluhu Hassan kwa uzalendo na utumishi wake uliotukuka kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili kuanzia Machi 2021 kwa mambo makubwa aliyoyafanya ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, yako mambo mengi ambayo yametekelezwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtapata pia fursa ya kupata nakala ya tamko letu. Lakini kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana, ambao pia ni sehemu ya mkoa wa Mwanza, kwa pamoja tumeamua kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutajwa kuwa miongoni mwa marais au viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani, kwa maana wale viongozi 100 na gazeti la Marekani la Times 100, jambo ambalo lililochagizwa na dhamira yake njema ya kukuza demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari, kusisitiza uwajibikaji na utawala bora, sambamba na kuongeza mahusiano na vyama vya upinzani nchini. Hii ikiwa ni dhamira njema ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kama taifa tunasafiri tukiwa wamoja, na ile ajenda ambayo ilikuwepo, yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo kama taifa tunataka kwenda kwa njia ya vyama vya kisiasa. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo sote tumeshuhudia jana ndiye rais wa kwanza wa kike nchini kupewa tuzo ya Babacar Ndiaye nchini Ghana, na hii pia ni sifa kwetu sisi viongozi. Tunaamini kupitia tuzo hii ambayo hupewa viongozi wakuu wa nchi wanaofanya vizuri katika sekta ya miundombinu nchini, na tunaamini tuzo hii iliyopokelewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tunu kwetu, na sisi kama Watanzania tuna hali kubwa ya kujivunia tuzo hii.
Kwa upande mwingine, katibu wa mbunge wa vijana taifa Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, ndugu Omari Mangu alipata nafasi ya kuzungumza katika hafla hiyo.
Wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Juni 15 mwaka jana 2021 alitupa heshima ya kuongea na vijana wote nchini akiwa hapa jijini Mwanza katika uwanja wa Nyamagana. Nani kama Samia? Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Rais, sisi tunampongeza sana kama vijana. Ameendelea kutuamini katika teuzi zake. Vijana wengi katika serikali yake wameendelea kuaminiwa na kupewa heshima ya kuongoza taifa letu. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Rais ameelekeza serikali yake kupitia mkopo maarufu 442 zinazotokana na mapato ya ndani ya halmashauri zetu zote nchini. Ameelekeza serikali yake vijana waendelee kupatiwa 4% na fedha hizo zimekuwa zikitolewa na halmashauri zote nchini kwa lengo la vijana kuwawezesha kiuchumi na kujiajiri.
Katibu wa hamasa na chipukizi wilaya Ilemela ndugu Edwin Kabide alipata wasaa wa kuzungumza na UVCCM wilaya Nyamagana.
Mwenyekiti tulionaye hapa amechukua nafasi kama ilivyokuwa kwa Mheshimiwa Rais baada ya kuondoka mtangulizi wake, naye akawa amepata nafasi hiyo. Lakini pia Boniface hapa naye nafasi yake alipata baada ya kuondoka ndugu yetu Filipo ambaye ametangulia mbele za haki. Lakini kwa mwaka mmoja na miezi isiyopungua mitatu kama sio minne, Boniface amefanya kazi kubwa kwenye wilaya ya Nyamagana. Tumpigie makofi.
Katika jambo la msingi kwa mkoa wetu wa Mwanza, amekuwa ni mwenyekiti wa kwanza kuongeza kipato cha umoja wa vijana wilaya ya Nyamagana kutoka fedha ndogo ambazo zilikuwa ni chini ya shilingi milioni 30 mpaka kipato chao sasa ni shilingi milioni 100. Tuwapigie makofi Nyamagana.
Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.